Mheshimiwa Mwenyekiti, TBC na kampuni ya Star Communication Network Technology ya China ambao ni wabia wa kampuni ya Star Media waliweka saini makubaliano yanayolenga kurekebisha kasoro za kimkataba na kiuendeshaji zilizosababisha kampuni ya Star Media kushindwa kupata faida tangu ilipoanzishwa miaka 7 iliyopita. Makubaliano hayo yaliweka saini tarehe 3 Aprili 2018 mjini Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Mawasiliano TCRA iliendelea kusimamia na kufuatilia maudhui yanayorushwa na vituo vya utangazaji ikiwa ni pamoja na yale ya kielektroniki, maudhui mitandaoni, ambapo utekelezaji ni kama ifuatavyo. A, kusajili jumla ya vituo 12 vya redio na 6 vya televisheni na kufanya idadi ya vituo vya redio nchini kufikia 158 na vya televisheni kufikia 34. B, kwa kushirikiana na wizara kuratibu utungaji wa kanuni za maudhui ya redio na televisheni na kanuni za maudhui ya mitandaoni za mwaka 2018 chini ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010 ambazo zimeanza kutumika rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa wito kwa wadau wa huduma za utangazaji, wanahabari na wananchi kwa ujumla kuzielewa kanuni hizo zinazoweka utaratibu wa uendeshaji bora wa redio na televisheni na matumizi bora ya mitandao yanayozingatia maadili ya Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, baadhi ya majukumu yaliyotekelezwa ni kwanza, kuwajengea uwezo wasanii na wadau wa sanaa 50 kuhusu matumizi ya mitandao katika kutangaza na kuuza kazi za sanaa ndani na nje ya nchi. Pili, kushirikiana na kampuni ya Data Vision International na shirikisho la sanaa za ufundi TAFCA kuanzisha mradi wa utambuzi wa wasanii wa sanaa za ufundi nchini unaotambulika kwa jina la TASIP, Tanzania Arts and Crafts Identification Project, wenye lengo la kuwaunganisha wanasanaa za ufundi kupitia kanzidata mahususi itakayowawezesha kujipanga vyema na kuuza kazi zao kupitia mifumo ya TEHAMA bila kumhitaji mtu wa kati. Tatu, kupitia uratibu wa BASATA, Umoja wa Wanamuziki Tanzania Music Foundation TAMUFO kwa kushirikiana na kampuni ya Coxnet Technologies wanaendelea na uandaaji wa mfumo wa uhifadhi wa taarifa mtandaoni na kanzidata ya wasanii wa muziki, ambapo kila mwanamuziki atakuwa na ukurasa wake kwa lengo la kujitangaza na kuongeza soko za kazi zao. Na mwisho, kuendelea kutoa elimu kuhusu maadili na weledi katika kazi za sanaa kwa njia mbalimbali ikiwemo kupitia tovuti yake www.basata.go.tz, kurasa za Twitter BASATA Tanzania, Facebook BASATA Baraza la Sanaa na Taifa na Instagram BASATA Tanzania. Aidha, elimu pia imeendelea kutolewa kupitia jukwaa la sanaa linalofanyika kila Jumatatu ya kwanza na ya mwisho ya kila mwezi jijini Dar es Salaam na mikoani. Maombi ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mpango wa mwaka 2018/19. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka wa fedha 2018/2019, naomba sasa niliombe bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya wizara yangu kwa mwaka 2018/2019 ya jumla ya shilingi bilioni 33 milioni 349 675 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 15 milioni 253 265 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 9 milioni 396 410 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 8 milioni 700 milioni 700.